Niwashukuru kipekee sana Mwanza, nikijumuisha wote sasa, kwa sababu tambo zote tulizonazo hapa tumezitoa Mwanza. Tunafanya vizuri Dodoma, tunafanya vizuri. Kubwa zaidi, mimi wataalamu wangu nawaamini na nawapa nafasi kubwa tu ya kupumua. Wakati mwingine mpaka wa afisa na mimi haupo. Ukiwa nalo njoo, nikiwa nalo nakwambia, lakini wakati wote nakala kwa nani? Kwa mkurugenzi. Kikubwa tuaminiane, ili tuwahudumie wananchi wetu vizuri, tuaminiane. Lakini tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru uhusiano wa kitaasisi, ofisi ya jiji, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya chama, ofisi ya mkuu wa mkoa. Tukienda pamoja inatusaidia sana. Sasa nililete kwenu hili wa machinga. Wakiwakatalia, wakiwabisheni huko, wakumbushe maneno yangu. Muda wa wamachinga kutumika kama jiwe la mizani nyongeza kwenye nyama umekwisha. Muda wa machinga kuwa mahali ambapo tutakimbilia hata kama tunataka kulianzisha vurugu umekwisha. Maana watu walikuwa naona kwa mahali pazuri pa kwenda kutafuta jeshi la kusupport vitu vya maandamano, kitu gani, vurugu vurugu, wa machinga. Hapana. Wamachinga ni sehemu muhimu katika uchumi wa halmashauri zetu. Na hili vizuri alitambue. Lakini ni vizuri mkajitambua kwamba miradi yote hii tunatengeneza ni kwa ajili ya faida. Jioneni kwamba ni kikundi chenye nafasi kubwa katika kukuza uchumi wa halmashauri yetu. Tulichojengea pale ni kodi za wananchi, tunazirudisha kwao. Uongozi wenu tunaamini utakuwa ni chachu kwa maendeleo ya halmashauri, kama ambavyo wenzetu walioko hapa wameaswa. Tunawashauri sana kuelekea kwenye tablets badala ya
Kablasha.
makabrasha. Lakini tuboreshe mazingira ya waheshimiwa madiwani kufanyia kazi. Hatutajengea nyumba, hatutanunulia pikipiki, lakini vitu vya kawaida hivi ni vizuri tukaanza kuangalia tubejese. Nimekuchomekea hapa makusudi ili wakakudai kwenu kule ukifika. Lakini
Tunajaribu, tuna magrupu yetu sisi madiwani huko. Kuna mambo yetu mengi sana tunajadili ndani ya magrupu. Na inatuia vigumu kwa sababu tunaamini sisi mkombozi wetu ni ALAT. Sasa kwa sababu makamu mwenyekiti yuko hapa na wewe ni mjumbe wa secretariat, kama ulivyosema hivyo, hata hizo tablet ni lengo la kuboresha tu, kuwapunguzia kazi madiwani. Na kushukuru sana, Mungu akubariki kwa hilo. Ni kweli ni hatua mojawapo. Lakini kuhusiana na kale kaposho ketu kako chini sana. Sana mimi nimeona nichomekee hapa kusudi mkikutana na bosi wako hapa na wewe ni mjumbe wa secretariat kule, naomba ukomae kama ulivyokomaa na Dodoma hii.
Kwa hiyo mimi nawashauri madiwani wangu wote, machinga msituchukulie kama ni sekta isiyo rasmi anavyosema Mheshimiwa Meya. Huko ni kukimbia majukumu yenu. Nyie semeni hii ni sekta rasmi, lakini mtuwekeze alafu nasi tutoe hela. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa na madiwani wangu wote, na waheshimu sana na wataalamu maafisa masoko wote.
Kabla sijashukuru, mimi niungane na wenzangu waliotangulia kusema leo ni moja ya siku kubwa ambayo sisi kama jiji la Mwanza, nikimaanisha Ilemela na Nyamagana, kuna jambo ambalo tumejifunza na tunatambua kabisa kila siku inayokisha ni sehemu kubwa ya mwanadamu kujifunza, aidha kwa mabaya, aidha kwa mazuri. Ziara hii ilikuwa ni ziara ya kimkakati, na kama unavyoona, nadhani wenzangu wametangulia kusema, ujio huu tunatumai kabisa utaenda kuleta mapinduzi makubwa sana. Jambo la kwanza, kundi ambalo tunaenda kulihakikisha kwamba linaenda kupata maslahi mapana ni kundi ambalo linatugusa katika maisha yetu ya kila siku. Maana tunapoongelea machinga ni mtu ambao kila siku tunagusa naye.
Lakini tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona tija kuanzia kwako hapa Dodoma, lakini pia hata kwa sisi ambao ni jiji la Mwanza, lakini pia kwa viongozi waandamizi ambao wako mkoani kwetu na hapa ambao pia wameona umuhimu sasa wa hili kundi kuliweka pamoja ili kusudi tuweze kuvuka nalo pamoja. Dhamira iliyokuwepo Dodoma ya kutukaribisha au kuridhia sisi kuja kujifunza ilikuwa ni kubwa sana kwa mustakabali ya wananchi wetu.